بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao. Amina ya rabbal alamin. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea na kukumbushana umuhimu na ubora wa sala za usiku. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo yanamsaidia mtu katika kusimama sala za usiku, ndugu zangu katika imani. Na leo insha Allah tutaendelea kukumbushana baadhi ya mambo mengine ambayo inakuwa ni sababu mwanadamu akiyafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatamsaidia kusimama sala za usiku. Ndugu zangu katika imani, kuna sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama anaitwa Abdullahi ibn Umar. Huyu sahaba, ndugu zangu katika imani, siku moja amelala akaota. Ile ndoto aliyoiota akaenda akamsimulia dada yake Hafsa, Hafsa binti Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Na Hafsa ni mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hafsa baada ya kusimuliwa na kaka yake Abdallah, Hafsa ikabidi na yeye amsimulie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusikiliza ndoto ya Abdallah kutoka kwa dada yake Hafsa, nini alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam? Akasema ya kwamba ni'ma rajulu Abdullah law kana yusalli min al-laili. Mtu bora kwa kweli ni Abdallah, lakini kasoro yake ni moja tu, hasali usiku. Laiti angelikuwa na sali sala ya usiku ingekuwa ni hatari katika ubora. Allahu akbar. Abdallah akasikia haya maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume amesema haya maneno kwamba neema rajulu Abdullahi law kana yaqumu min al-laili fakana ba'du la yanamu min al-laili illa qalila. Abdallah radiyallahu anhuma baada ya kusikia haya maneno alikuwa halali usiku isipokuwa kidogo. Kwa ndoto, ndugu zangu katika imani, wakati mwingine zina maana. Zina maana ndugu zangu katika imani. Ndio vizuri mtu Muislamu umelala umeota ndoto nzuri, Basi mtafute muabir, yule ambaye anatafsiri ndoto, mpelekee ndoto yako. Nenda ukamwambie mambo ambayo umeona usiku au mchana, kwa sababu ndoto ima inaweza kupatikana mchana au usiku. Nenda ukamwambie ndoto yake. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa maswahaba wakiota wanakuja wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume anatafsiri ndoto zao. Wakati wa matabii alikuwepo Muhammad ibn Sirin rahimahullah. Kwa hiyo na zama tulizo nazo, ikiwa wapo watafsiri wa ndoto, basi unampelekea ndoto yako, sio wale wahubiri wa kishirikina. Umeota ndoto, anakwambia wewe inatakiwa leo usiku usilale kitandani, ulale jikoni, tena ulale chini. Mambo ya ajabu haya. Hizi ni tafsiri za kishirikina. Anakwambia wewe baada ya siku 3 upo na mke wako, usikutani na mke wako mpaka siku 3 zimalizike. Sio tafsiri za ndoto hizi, ndugu zangu katika imani. Haya ni mambo ya kishirikina. Anakwambia hii ndoto yako wewe ni ndoto nzuri, kuna mambo ya kheri yanakuja baadaye. Sasa inatakiwa usisali kwa muda wa siku 7. Anakwambia wewe inatakiwa utafute mwanamke uzini naye, alafu ukishazini naye kuna jambo zuri litatokea baadaye. Sio tafsiri za ndoto hizi, ndugu zangu katika imani. Ndoto wale wafasiri, hii inakuwa ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa. Angalia Muhammad ibn Sirin kama ilivyoandikwa katika vitabu. Imam Malik rahimahullah siku moja alikuwa amelala usiku. Imam Malik rahimahullahu akaota ya kwamba Malakul Mauti anakuja kumtembelea alayhi salam. Alipofika kwa Imam Maliki wakaanza kuongea. Imam Maliki rahimahullah anamuuliza Malakul Mauti alayhi salam, azairan am qabida, umekuja kunitembelea au umekuja kuchomoa nafsi yangu? Malakul Mauti akamwambia Imam Maliki ya kwamba bal zaira, bali nimekuja kukutembelea. Wakuwa wanaongea, Imam Maliki rahimahullah akamuuliza Malakul Mauti alayhi salam, kam baqiya min umri, muda wangu wa kuishi duniani umebaki kiasi gani? Malakul Mauti akamfanyia hivi Imam Maliki, akamfanyia hivi Imam Maliki. Imam Maliki akamuuliza, yamebaki ni masaa 5, imebaki ni wiki 5, imebaki ni miezi 5, imebaki ni miaka 5. Pale pale Malakul Mauti akaondoka. Imam Malik akashtuka, adhana ya alfajiri. Na wanasema wanachuoni rahimahumullah, mwanadamu atapoota ndoto ambayo ipo karibu na alfajiri, basi hiyo ndoto ichunguzwe vizuri. Ndoto nzito hiyo, maana yake ni kubwa. Mtafute mtu akutafsirie ndoto yako. Imam Malik rahimahullahu akaamka, akajiandaa, akatawadha, akaenda msikitini. Baada ya sala akamfuata muabiri wa ndoto Muhammad bin Sirin, akamwambia ndoto yake, akamwonyesha hivi kwamba Malakul Maut alinionyesha hivi, lakini sijui ni wiki 5 zimebaki katika umri wangu, ni miezi 5, ni miaka 5 au ni masaa 5. Muhammad bin Sirin akamwambia Imam Malik rahimahullahu ya kwamba tafsiri ya ndoto yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Surati Luqman. Surati Luqman sura 31, kama sikusahau, Surati Luqman aya ya mwisho katika Surati Luqman.
Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha indahu ilmu saa, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Mamaliki, jawabu la ndoto yako ni katika hii sura. Ndio maana ulipomuuliza Malakul Mauti ni muda gani umebaki katika umri wangu, Malakul Mauti akakufanyia hivi, anakuashiria kwamba kuna mambo matano: hakuna malaika, hakuna nabii, hakuna walii, hakuna mwanadamu, hakuna majini ambao wanafahamu haya mambo matano zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ndiyo anayejua kiyama kitakuwa lini. Tunajua ya kwamba kiyama kama ilivyopokelewa katika dalili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakileta, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Ni Ijumaa gani? Ijumaa ya mwaka gani? Hiyo ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza analojua ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna malaika hata mmoja, wanyama, wadudu, majini, wanadamu anayejua habari za kiyama itakuwa ni lini. Wayunazzilu lghaitha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo elimu ya kuteremsha mvua. Sio hivi vyombo vya kisasa wanakwambia sehemu fulani kuna mvua kali sana itanyesha siku fulani, ile siku ikipita hakuna mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamu mvua itanyesha lini, saa ngapi, kwa muda gani, na yale manyunyu ya mvua idadi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anaijua. Wayalamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kile kilichomo ndani ya kifuko cha uzazi cha mwanamke, kile kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo la mwanamke Allah Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Mtu atakwambia mbona mtu akienda hospitali akipimwa mimba inaonekana, kwenye vipimo vya kisasa mimba inaonekana, na ikiwa ni baada ya miezi 4 na kuendelea inaonekana labda ni mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Kumbe sio makusudio haya. Wayalamu ma fil arham, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Ndio maana akatumia neno ma, ghairu aqil, vitu vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua hiki kiumbe kilichopo ndani ya tumbo ni cha kike ni cha kiume, toka mimba inaingia Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Lakini vipimo vya kisasa vinajua baada ya miezi 4 kwamba huyu ni mwanamume ni mwanamke. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua hiki kilichomo tumboni kwamba kitakuwa ni cha kike cha kiume, na jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua huyu akizaliwa atakuwa anaitwa fulani, huyu akizaliwa kuwa ni mwanamume atakuwa anaitwa Abdallah, ikiwa ni mwanamke ataitwa Ruqayya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah anafahamu huyu ataishi muda wa miaka 5, huyu ataishi muda wa siku 3, halafu malakul mauti atakuja atachukua nafsi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu. Allah anafahamu huyu ataishi atakuwa miongoni mwa watu wa peponi au atakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaishi. Allah anafahamu huyu ambaye yupo tumboni atapotoka tumboni, Allah anafahamu huyu atakula matonge mangapi? Matonge 352,000. Lile 52,000 ndio itakuwa tonge lake la mwisho, na atakunywa lita 55,000. Ile lita ya 55 anamalizia ndio maji yake ya mwisho, atafika anaondoka duniani. Yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu. Jambo la nne, wama tadri nafsu madha taksibu ghada, nafsi ya mtu haijui kesho itafanya nini, haifahamu kesho itafanya nini, haifahamu. Ndugu zangu katika imani, Allahu akbar. Wewe ni mzima, unajivuna na afya uliyokuwa nayo, inawezekana unalala, kesho huko tena na sisi. Ulikuwa unaitwa fulani bin fulani, kesho unaitwa marhum fulani. La Ilaha illa Allah wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itafanya nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu. Jambo la tano, nafsi haijui itafia wapi, kifo kitakukuta katika mazingira gani, nafsi ya mtu haijui. Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu ametoka mkoa fulani ameenda mkoa mwingine, ametoka nchi fulani amekwenda nchi nyingine kwa ajili ya kufanya biashara. Alipofika kwenye ile nchi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwenye ile mkoa, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala akamkunjulia maisha ya kidunia, akaneemeka, akawa tajiri pale. Sasa akasema, ule mkoa nilipotoka sintorudi tena, ile nchi niliyotoka sintorudi tena. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga kifo chake kitokee kule, Mwenyezi Mungu ataleta sababu. Huyu jamaa atapanga safari ghafla, ngoja niende mara moja alafu nirudi, yani kwenda na kurudi wala silali. Anaenda na malakul mauti anamsubiri kule kwenda kuchukua nafsi yake. Haya ndugu zangu katika imani, ni ndoto ambayo Imam Malik rahimahullahu alitafsiriwa na Muhammad bin Sirin. Ndoto ndugu zangu katika imani ni hatari. Ndoto ni hatari ndugu zangu katika imani, na ndoto zina tafsiri tofauti tofauti. Angalia hii ndoto ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, alipoiota akaenda akamwambia dada yake, na dada yake akaenda akamwambia mume wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia tafsiri ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, nima rajulu Abdullahi lau kana yaqumu llail. Abdullahi ni mtu ambaye ni safi, Abdullahi ni mtu mbora kama angekuwa anasimama usiku. Abdullah akawa anaanza kusimama usiku, akaanza kusimama usiku. Ametafsiriwa ndoto yake, anafurahi kwamba kumbe hii ndoto kasoro yake mimi huwa sisimami usiku, sasa naachana na hii hali, naanza hali nyingine ya kusimama usiku. Ndugu zangu katika imani, angalia ndoto ambayo ameiota Abdul Malik ibn Marwani. Siku moja analala, yeye ni khalifa, analala anaota ya kwamba yupo kwenye msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Masjid Nabawi, tena mbele kwenye mimbari anakojoa. Khalifa kiongozi wa Islamu anaota yupo ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimbarini, tena anakojoa. Akamchukua akamwambia mmoja miongoni mwa wafanyakazi wake, kwambia nenda kwa fulani umwambie kama wewe ndio uliota hii ndoto, usinitaji mimi, mwambie wewe ndio umeota hii ndoto, halafu mwambie akutafsirie maana yake, halafu utakuja kuniambia. Yule jamaa akaenda mpaka kwa yule muabir, yule mwenye kutafsiri ndoto, akaenda pale. Baada ya kufika ukasalimiana, akamwambia kwamba mimi nimeota ya kwamba nakojoa, nipo katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ninakojoa kwenye mimbari. Sasa nimekuja, naomba unitafsirie ndoto yangu. Angalia wacha Mungu ndugu zangu katika imani, angalia ibada za usiku namna gani mtu anakuwa na firasa. Yule muabir akamwangalia akamwambia kwamba hii ndoto ambayo unaniambia, hii ndoto sio ya kwako. Allahu akbar, hii ndoto sio ya kwako, wewe huna uwezo wa kuota hii ndoto, labda kuna mtu amekutuma. Allahu akbar. Yule jamaa akasema ni kweli, khalifa amenituma Abdul Malik ibn Marwani. Akasema kama ni khalifa ameiota hii ndoto ni kweli, hii ndoto inamstahiki khalifa. Allahu akbar. Angalia tafsiri iliyotoka ndugu zangu katika imani. Mtu anaota yupo msikitini, tena sio msikiti wa kawaida, msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
Yupo ndani ya msikiti, yupo kwenye mimbari anakojoa. Yule mtafsiri akamwambia, nenda kumwambia khalifa ya kwamba maana ya ndoto yake atazaa watoto wanne wa kiume. Hawa watoto wanne wote watakuwa ni viongozi, watakuwa ni makhalifa hawa wote watakuwa viongozi katika Uislamu. Na ni kweli Abdul Malik bin Marwani akawa na watoto wanne, akawa na Walid na Suleiman na Yazid na Hisham, wote wakawa viongozi. Angalia ndoto ndugu zangu katika imani, zina maana kubwa. Kwa hiyo Muislam, unapoota ndoto usiidharau, mtafute mwenye kutafsiri ndoto aende akakutafsiria ndoto yako ndugu zangu katika imani. Na mtu ukiwa na tabia ya kusali, kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuwa anakuletea baadhi ya mambo kwenye ndoto. Sasa mtafute mtu akutafsirie ndoto zako. Habari za ndoto ndugu zangu katika imani ni habari ambazo ni nzito. Kwa kumalizia habari za ndoto ndugu zangu katika imani, japokuwa sio mada yetu, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu siku moja amelala anaota. Amelala akaota ya kwamba yupo anasali na Mtume sallallahu alaihi wasallam salati alfajiri. Baada ya sala ya alfajiri panatokea mwanamke anabisha hodi msikitini, yupo na zawadi, yupo na hidaya ya tende, zawadi ya tende. Ali anaota ya kwamba baada ya sala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali, Ali, nenda kwa yule mwanamke ukachukua ile zawadi ya tende. Ali akaenda akachukua ile zawadi ya tende akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua tende moja akampa Ali. Ali akala akasikia ni tamu, akasema ya Rasulullah, niongeze. Ali akashtuka. Aliposhtuka ni adhana ya alfajiri. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anajiandaa kwenda msikitini. Anaenda msikitini, kiongozi ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, anawasalisha watu. Baada ya sala ya alfajiri, mwanamke, hii sasa si kwenye ndoto, ni live, mwanamke anabisha hodi nje ya msikiti. Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anamwambia Ali bin Abi Talib, Ali, nenda kwa yule mwanamke. Ali anafika nje, anamkuta mwanamke yupo na kisi, yupo na chombo mna tende. Anachukua zile tende, anamwambia mpelekee Amiri al-Mu'minina. Ali anachukua zile tende radhiallahu anhu, anampelekea Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Umar anachukua zile tende, anachukua tende moja anampa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Ule utamu wa tende, Ali baada ya kula ile tende ni kama alivyosikia usingizini. Alipomaliza ile tende, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akamwambia Umar ibn al-Khattab, ya Amir al-Mu'minina, naomba uniongeze tende nyingine. Angalia maneno ambayo aliyasema Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Umar akamwambia Ali ya kwamba ya Ali, laiti Mtume sallallahu alaihi wasallama angekuzidishia na mimi ningekuzidishia. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia firasa ndugu zangu katika imani, angalia mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapitisha kwa waja wake wema. Sio mimi na wewe tunasali, tumemaliza kusali alfajiri, tunarudi tunalala, unaota ya kwamba umepata pesa zinajaa chumba kizima. Ndoto za ajabu ajabu. Unalala unaota ya kwamba chumba chako kimejaa dhahabu. Ndugu zangu katika imani, ndoto ni hatari. Tujikurubishe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anatuletea ndoto nzuri. Na Muislamu ukiota ndoto nzuri, basi jitahidi ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza, baada ya kushtuka sema alhamdulillah. Baada ya kushtuka sema alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, istabshir, Furahi na ile ndoto uliyoiona. Na jambo la tatu, hii ndoto nzuri uliyoiona, tafuta mtu umwambie, lakini si kila mtu. Yule kipenzi chako ndio umwambie hii ndoto nzuri uliyoiona. Haya ni mambo matatu miongoni mwa adabu za ndoto nzuri, ndugu zangu katika imani. Ikiwa Muislamu umelala halafu ukaota ndoto mbaya, inatakiwa ufanye mambo matano au mambo sita. Jambo la kwanza, baada ya kushtuka umeota ndoto mbaya, sema audhu billahi minashaitani rajim mara moja au mara tatu. Jambo la pili, omba dua kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma raaitu wa min sharri shaitani. Na jambo la tatu, inatakiwa ubadilike. Kama umelelea ubavu wa kulia, unalelea ubavu wa kushoto. Na jambo la nne, inatakiwa ugeuze shingo lako upande wa kushoto, utoe cheche za mate mara tatu. Na jambo lingine, ikiwa ndoto mbaya zimezidi kwako, basi sali rakaa mbili. Na jambo lingine, ndoto mbaya yoyote ukiiota, basi usimwambie mtu, hata kama ni kipenzi chako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe kila shari. Mwenyezi Mungu atujalie tu tunaota ndoto nzuri nzuri. Mwenyezi Mungu atuepushe na ndoto mbaya mbaya. Insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakutana tena katika kipindi cha kukumbushana sala za usiku. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.